Hivyo tutaingia katika neno, tujifunze kwa muda ambao tuko nao, na fundisho letu linatokea kwa Yohana 20 mstari wa 23. John chapter 20 verse 23. John chapter 20 verse 23. Hapo ndio fundisho letu inatokea. Na inasema, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyojua kwamba kanuni ya Biblia ni kwamba mstari haujitegemei peke yake. Hivyo tunataka tuangalia kwamba wakati Yohana anaandika kwamba wowote mtakaoondolea dhambi, agizo ambalo walipokea kutoka kwa Yesu Kristo, akaambiwa kwamba wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hivyo tunataka tusome kuanzia mstari wa 19 ndio tupate clear picha kabisa chenye aswa Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi. Kutokea mstari wa 19 inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, na wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hivyo tunaona kwamba kuna mahali Yesu alianzia ndiye akuja kufikia mahali pa kuambia kwamba wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Na tunapata ile siku ambayo Kristo alifufuka, alipofufuka alfajiri na mapema, tunapata kwamba jioni yake hiyo siku ndio akawatokea wanafunzi. After amefufuka, jioni akawatokea kama wamekusanyika mahali walipokuwa wamekusanyika kwa ile nyumba, wamefunga milango kwa kuwa walikuwa wameogopa, walikuwa na hofu ya Wayahudi. Hivyo tunapata kwamba Yesu alipowatokea kwanza, anawaambia amani iwe kwenu. Maana aliona mafadhaiko mengi sana waliokuwa nayo, yaani wapo wanaamini kama kweli ni yeye. Ndio akawaambia kwanza, amani iwe kwenu. Naye kisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake, ili wapate kuamini kweli ni yeye. Ni mimi yule niliyesulubishwa, ni mimi. Mnaona ubavu, mnaona mikono yangu, ni hakika kwamba ni mimi niliyesulubishwa, nimesimama katikati yenu. Kwa maana Kristo aliwatokea kama mtu, sio kama roho. Alitokea kwao kama mtu, hivyo waliona mtu kabisa, mtu kabisa, mtu real. Ndio inasema verse 21 inasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma. Tunajua kwamba Yesu alitumwa na Baba ili aje kumkomboa mwanadamu.
Hilo ndilo kusudi alilokuwa nalo duniani, hilo ndilo alilopewa na Baba, na ndiye anasema kama Baba alivyonituma. Na tunapata kwamba Yesu alipokuja duniani kabisa alilitimiza lile kusudi Baba alilokusudia yeye ili awe duniani, ambalo ni kumkomboa mtu au mwanadamu. Ndiye anawaambia, maana sasa yeye amemaliza, naambia nami nawatuma, nami nawatuma kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Tunapata kwamba kabla Yesu ili aje kuwatuma, kwanza juu hii ni summary, mtu hawezi kutokea tu na awaambie amani iwe kwenu alafu awaambie na watuma. Hiyo ni kitu kwa haiwezekani, yani kwa namna nyingine haiwezi. Lazima kuna kile kwanza aliwapa ndiye akaona ni sasa ni sawa, naweza sasa kuagiza kwamba na watuma. Hivyo tunapata kwamba wakati ule Yesu alipowatokea aliwafundisha kwanza, aliwaelezea maandiko kabisa, akaona ya kwamba wameelewa, wamepata kuelewa sasa, na ndiyo akafika kwa pointi ya kuambia na watuma sasa. Enye Luka anasema kwamba kwa Luka 24:44 yenye nasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Hivyo tunapata kwamba kile Kristo alichokuwa akiwaelezea wakati ule ndio hichi Luka amenakili hapa, ya kwamba aliwaelezea maandiko kutokea kwa Musa, kwa Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Hivyo tunaona kwamba Yesu alipojitokeza katikati yao aliwaelezea kwanza maandiko, apate kuona kwamba wameelewa kabisa. Ndiye akamwambia, yale niliyowaambia wakati nilipokuwa katika mwili kabla sijafa, hayo niliyowaelezea ndio haya sasa yametimia. Hayo niliyowafundisha ndio haya sasa kimepata kutokea ama kimetimia, ili kwamba wapate kupata uthibitisho kabisa na wapate ule ujasiri. Sasa wanaweza wakamsimamia Kristo kwa ujasiri. Haleluya. Kwenye Luka 19 mstari wa 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tunapata hicho ndicho Yesu alichokuja kufanya duniani, kumuokoa na kumkomboa mwanadamu. Na ni kweli kabisa alikuja na kabisa alikitimiza kile ambacho alikuwa amekuja kukifanya. Hivyo kama Yesu alitimiza kile alichokuwa ametumwa na Baba, manake tunaona alikuwa kama mtume, na mtume, kuwa mtume ni kujiweka chini ya kusudi la mtu mwingine, ya kusudi alilokusudia mtu mwingine, na wewe unawekwa chini ya lile kusudi ili wewe ulikamilishe lile kusudi lipate kutokea. Na tunapata kabisa kwamba kwa ushahidi wa maandiko kwamba Kristo alitimiza utume wake ama kusudi ambalo Baba alimuweka ili apate kulifikia au kulitimiza. Manake yeye alitumwa ili aje aokoe mwanadamu, ndio iliyokuwa misheni yake kuu Kristo, ili aokoe watu na dhambi zao. Na ni kweli kabisa alifanya vile. Haleluya. Kuthibitisha ili tuangalie kwa Mathayo 1:21 inasema, naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Hivyo tunaona kabisa Kristo alikuja kuokoa watu, alikuja kutuokoa sisi. Au kuokoa kile kilichokuwa kimepotea, akakirudisha tena katika mahusiano ya Baba. Haleluya. Hivyo kama tunataka tuangalie kwamba kama Kristo alikuja kuondoa dhambi ama kuondolea watu dhambi, kama alikuja kuondoa dhambi za watu, hivyo hawezi waambia wanafunzi wake kwamba watafungia watu dhambi. Manake yeye alikuja kuziondoa. Hivyo basi tunataka tuangalie zile dhambi aliwaambia kwamba mtawafungia, mtawaondolea, na wowote mtakaowaondolea wameondolewa, na wote mtakaowafungia wamefungiwa. Inawezekanaje? Ama ni aje, ni vipi wanafunzi walikuwa waondolee watu dhambi na wawafungie watu dhambi zao? Haleluya.
Yes.
Juu haiwezekani kama Kristo hakuwafungia watu dhambi, haiwezekani kuwatuma wanafunzi wake wawafungie na watu dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye anataka kila mtu aokolewe. Na tunapata agizo ambalo kwamba Kristo aliwapea wanafunzi wake wakati anaondoka duniani, anawaambia kwamba waende wahubiri Injili. Hiyo iko kwa ni Mathayo. Iko kwa Mathayo 28.
28 kuanzia 18.
Asante. Iko kwa Mathayo 28 kuanzia 18 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kuanzia 18.
Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa Marko naye anasema, Marko 16:16, ama nianzie 15, nasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Haleluya.
Amen.
Hata kwa Luka, wacha tuangalie Luka naye anasema aje. Luka 24 mstari wa 47 anasema, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Haleluya. Hivyo Tunapata kwamba Kristo aliwatuma wanafunzi waihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Kristo aliwatuma wanafunzi wahubiri Injili, na tunapata kwa kuhubiri Injili ndio kunapatikana wokovu, ama kwa kuhubiriwa Injili ndio unakipata kila ambacho Yesu Kristo alikifanya. Dhambi aliyoiondoa yani ondoleo la dhambi unalipokea kwa kuipokea Injili, kwa kuihubiri Injili ambayo Kristo aliwatuma wanafunzi kwamba waihubiri ulimwenguni mote. Haleluya. Na ni kweli wanafunzi walilitii agizo la Baba ambalo ni kuihubiri Injili. Na tunapata kwamba dhambi inaondolewa kwa kuiamini Injili, nayo toba inafanyika kwenye fikra za mtu.
Yes.
Kwenye fikra za mtu ndio kunapatikana, yani fikra za mtu zinapojitiisha katika Injili ambayo ni ukamilifu wa kile Kristo alichokifanya, utimilifu wa kazi ya Yesu Kristo, ndio kunapatikana ondoleo la dhambi. Unapobadilisha fikra zako, ama fikra zako zinajitiisha katika neno, katika Injili ya kweli. Unageuza fikra zako, unapata mtazamo mwingine, unaielekea Injili na kuiamini. Hapo ndio ondoleo la dhambi unalipokea. Maana Injili ni mafundisho yahusuyo kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu, ambayo ni kazi timilifu yake Yesu.
Mm.
Hivyo tunapata kwamba kila aminie ataokoka, au kile anayeamini Injili anapata ondoleo la dhambi, analipokea ondoleo la dhambi kama vile Petro alivyosema kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2:38 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni kweli ondoleo la dhambi linapatikana kwa kuiamini Injili. Pasipo na kuamini Injili hakuna ondoleo la dhambi.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Hivyo tunapata kwamba Injili inapohubiriwa kuna wale wanaoiamini wanalipokea ondoleo la dhambi, na wasioamini wanabakia bila kuondolewa dhambi zao. Haleluya.
Yes.
Tunapata mahali Petro alihubiri kwa Matendo ya Mitume 28, Matendo ya Mitume 28:24 inasema, acha nianzie 23 ndio tupate nini vizuri. Wakisha kuagana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana, akawaelezea kwa taratibu na kuushuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii, tangu asubuhi hata jioni.
Mm.
Hivyo huyo jamaa hata hakuwa anapumzika tangu asubuhi Anawafundisha watu hadi jioni.
Injili inahubiriwa mchana. Si masaa matatu.
Au kweli, walikuwa mbele kweli. 24 inasema wengine waliamini yale yaliyonenwa, wengine hawakuyaamini. Hivyo tunapata injili inapohubiriwa kuna wale wanaoamini na kuna wale wasioamini. Hivyo kunapatikana makundi mangapi? Mawili. Injili inapohubiriwa kunapatikana makundi mawili, watakaoamini na wale hawataamini au wasioamini. Hiyo ndio kazi injili inayofanya. Ikihubiriwa, tuseme imehubiriwa kwa mahali kundi ambalo wote walikuwa hawajaamini wote, lakini injili itakapohubiriwa katikati yao, tutapata hapo lazima kupatikana makundi mangapi? Mawili. Kuna wale wataamini na wale ambao hawataamini injili. Haleluya.
Amen.
Wanaoamini wamelipokea ondoleo la dhambi, ambao ni msamaha ambao Kristo aliutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atakayepinga injili atabakia hivyo hivyo mpaka siku atakayoiamini injili ndiye apate kuondolewa dhambi zake, ama ndiye apokee Kristo kwenye maisha yake, naye alipokee lile ondoleo au msamaha ambao Kristo aliutoa kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tumepata kwamba asiyeamini injili anabakia vile vile. Hivyo kuondolewa dhambi au kutoondolewa dhambi tunapata kwamba ni uchaguzi wa mtu binafsi.
Yes.
Hakuna aliyeamua ubakie nayo ama usibakie nayo, lakini kama utabakia nayo ni uchaguzi wako mwenyewe, maana injili imehubiriwa. Ukiipokea na kuiamini umepata ondoleo la dhambi, lakini usipoiamini dhambi zako zimebakia pale pale. Haleluya!
Yeah.
Kwa kuwa wewe umeufanya kuwa mgumu moyo wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hiyo itakuwa ni uchaguzi wako mwenyewe. Baba alifanya kile alikuwa na uwezo wa kufanya, akamtuma mwana, akaja duniani, akafanyika mwili, akateswa, akafa na kufufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hivyo Baba kando na kile alichokifanya, ana uwezo mwingine tena wa kukufanya wewe. Injili amewatuma wa kuhubiri injili. Hivyo kazi imebakia kwako. Uipokee injili inayoleta ondoleo la dhambi.
Yes.
Na usipokubali pia uchaguzi wako mwenyewe huo, bakia nao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunapata unapo mwamini, unapoihubiri injili, kile ambacho unafanya kwa maisha ya watu ni unawaondolea dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hilo ndilo agizo Baba ametupa kwamba wahubirini injili, na watakapoamini wanapokea ondoleo la dhambi. Huo ndio msaada pekee unaweza ukawapea wasioamini, kuwahubiria injili. Wanapoipokea wanapokea na ondoleo la dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unapohubiria injili wasioamini, unakuwa unaondolea dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hakuna njia nyingine yoyote ya kuondolea wanadamu dhambi. Kristo alishakufa kwa ajili ya dhambi hiyo. Hivyo lililobaki ni wanadamu wahubiriwe injili.
Ya Kristo Yesu. Wanaopokea na kuiamini wanakuwa heri, wanaingia katika ushirika wa Baba. Yes.
Nina swali. Na wale ambao wanaongoza watu kwa maombi wanafanya kazi gani? Wale kunaonanga watu wanaongoza watu kwa maombi ya toba ati ndio waondolewe dhani, kuja nikuombee maombi ya toba. Sasa wanaaminishwa kwamba sema nyuma yangu dhambi yako imeondolewa, kitabu majina yangu imefutwa kitabu cha mauti, imeandikwa kitabu cha uzima, kuanzia leo nimeokoka. Je, ni siko sawa?
Au tunaweza pata kwamba ni ukosefu wa maarifa.
Ehe.
Maarifa ndio hawana, maarifa sahihi. Kwa sababu tunapata kile ambacho Biblia inatuelekeza ni kuhubiria watu Injili.
Yes.
Ni kwa Injili peke yake tunalipata ondoleo la dhambi, sio kwa kukiri. Manake hata ukikiri lakini usipoiamini Injili, bado ondoleo la dhambi zako zinabakia bado. Hivyo kila wanachokifanya tunaweza kwamba ni ukosefu tu wa maarifa. Maarifa ndio hawana. Wangeipokea maarifa yaliyo sahihi, I think hawangefanyisha watu hizo vitu za kukiri kila siku kila siku. Na tunapata kwamba maandiko inasema ni kwa kuamini ni mara moja tu, sio kukiri kila siku.
Eh.
Kukiri kila siku, dhambi zangu sijui, rudia nyuma yangu, sio hivyo. Tunapata kwamba ondoleo la dhambi nalipokea mara moja tu kwa kuiamini Injili.
Yes. Amen.
Hivyo sasa kama utaelekeza watu rundia nyuma yangu sijui ai, kwani hizi dhambi zitawahi ondoka lini?
Ni kama unawaamulia cha kufanya.
Ehe, na tunapata Biblia chenye imetuamurisha kufanya ni kuhubiria watu Injili. Unapomhubiria Injili anaamini mara moja tu amelipokea ondoleo la dhambi.
Amen.
Hivyo hiyo ingine ai. Na unapata wao ndio wako mstari wa mbele kupinga Injili. Injili, yani Injili ya kweli. Kama yani ukiwaambia maarifa ndio hawana, hawataki kukubali.
Mm.
Bado wamekumbatia tu hiyo ya kurundia nyuma, kurundia nyuma, dhambi zitoke. Sijui kama zitawahi toka mimi. Kwa kukiri sijui kama zitawahi ondokanga ama Yesu atarudi awapate nazo, sijui. Sijui watamwambia hizi siku zote wamekuwa duniani walikuwa wakifanya kitu gani?
Mm.
Watajibu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tunapata kwamba hakuna njia nyingine yote ya kuondolea watu dhambi pasipo kuhubiria habari za ukombozi au kazi timilifu ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio njia peke yake ya kuondolea dhambi watu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wasioamini tunapata kwamba wamekubali wenyewe kubakia katika hukumu ambayo Baba aliondoa kwa ajili yao, lakini wamekataa kupokea kwa kile ambacho Baba alikitoa ile alipokea ondoleo la dhambi. Hivyo tunapata wamekubali wenyewe kubakia katika hukumu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kubaki katika dhambi zao kwa kutokuamini. Ndio tunapata hata kwa mitume hakuna mahali waliwaambia watu kirini, rudia nyuma yangu. Hatujapata mahali mitume walikuwa wanakusanyika kwa watu alafu wanawaambia rudieni nyuma yangu.
Mm. Hata hiyo si kama iko kwa Biblia yote.
Kukiri, unakiri kazi ya ukombozi.
Maana hata kama ni hapo kwenye muktadha, tunaona Paul anazungumzia Injili.
Yeah.
Sasa mimi sijui wanamweka nani hapo, maana Paul ndio mwandishi na kusimama kuongoza watu kwa hiyo maombi. Ameanza na Injili, vile Injili inafaa ihubiriwe, na amenukuu kutoka Musa, vile Musa alikuwa anahubiri Injili, ati mtu asiseme moyoni sijui nani atamtoa Bwana kuzimu kumleta sijui wapi, nani atamteremsha juu. Hiyo ilikuwa inahusu tu Injili. Alafu anakuja hapa mbele anasema baada ya Injili kuhubiriwa, basi ni mtu aamini alafu akiri kila ambacho ameamini. Sasa hao sijui wanaweka nani pale, huyu anawekwa hapo kwa hata Yesu mwenyewe hakufanya hivyo.
Haisemi kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu hukirishwa.
Yeah.
Maana hiyo yao sio kukiri, ni kukirishwa. Ni kama wanakupea cha ukiri.
Cha kufanya.
So ni kama wanakukaririsha.
Na pia tunaweza tukaona kwamba hii ni njia ambayo shetani ni mbinu. Hii ni mbinu ya shetani kwamba siwezi jua ilianzia wapi, lakini I'm very sure kuna mahali ilianzia na shetani ndiye aliingiza. Lengo na kusudi kwamba watu waishi makanisani wakifikiria wameokolewa kutoka kwenye dhambi, lakini wanaishi katika dhambi zao. Ndio unaona mtu anahubiri kitoko baada ya kuwatishia, anasema uko pale unaona kwamba wokovu wako hujakaa sawa sawa, maybe umerudi nyuma, rudia nyuma yangu tena. So ni mbinu ambayo maana hao watu wanapofanywa hivyo kwao wanaona wameokoka, lakini ndani yao ni kweli kwamba huwa wanahisi kwamba bado wana dhambi. So atatembea kwamba ameokoka, lakini ndani yake dhamira inamshuhudia kwamba ana dhambi, kwa sababu huwezi tubu kama dhamira haijakushuhudia una dhambi. Dhamira zao huwa zinawashuhudia kwamba wana dhambi, ndio kila Sunday wanatubu, kila mahali anatubu. Akiona kitu kidogo imeingia kwenye nia yake, imenajisika tu haraka, imebidi atubu. So ni mbinu ya shetani ametumia ili kwamba watu waishi. Hebu niambie, kanisa la watu 5,000 ambao wote wamekirishwa. So nataka kuniambia watu wote si hawajaamini Injili, lakini naona wanakaa kwenye hilo chengo wakisema kwamba sisi ni watu ambao ni wa wokovu. Na sasa niambie, kama hapo ndani kutapatikana mhubiri pia atalelewa katika hiyo hali, alikirishwa na amelelewa hivyo, naye atumwe pia, naenda afanye hivyo. Sasa unaona hii ni mbinu ya shetani kuteka fikira za watu waone kwamba wameokoka wakati ambapo hawajaokoka. Yes. Maana injili ambayo haijahubiriwa itahusu kufa, mateso, kufa, kusikwa na kufufuka kwa Kristo pamoja na kutukuzwa kwake, basi ondoleo lilitoka wapi?
Hilo ndio swali
Yes, wametoa wapi? So ni mbinu ya shetani ameteka nyara watu wengi.
kabisa. Juu hata ukiuliza, yani tuseme mchungaji wako amekuja amekwambia rudia nyumba yangu, ukimwambia nitolee kifungu kwenye Biblia chenye Yesu alifanya hivyo ama wanafunzi, mimi sijui atanipea gani.
Atarudi tu kwenye Mathayo amesema, kwa kinywa mtu anakiri na kwa
Amerudi jehanamu.
alafu anakuuliza, unajua sasa anakuwa ni kama mtu anakuonanga tu, alafu anachukua conversation na wewe. Kucha tu mnakaa chini, naanza kukuongelesha Yesu aliponya watu. Unaona kuna jehanamu, usipookoka unaweza kufa wakati wote, watu wanateseka jehanamu, kuna madhabahu imekufunga, mambo tu kama yale.
Kuna madhabahu.
Alafu mwisho anakuuliza umeamini mambo ambayo nimekuambia?
Nataka kuvunja madhabahu.
Hey, hapo obvious tu amekuhubiria concerning mwili, na mimi nahitaji kutoka kwenye shida ya mwili, so nitakubali, mimi nakubali kuokoka. So ni nini ambacho amekuambia ambacho kina nguvu ya kuondoa dhambi? Hamna. Halafu atakuongoza kwa maombi. Ukitoka hapo na halafu anakupaka anakuambia vizuri, sema kuanzia leo mimi nimeokoka. Unakiri. Ukitoka hapo anasema wa wapi?
Naambia Yesu cha kufanya.
Wapi?
Futa jina langu.
Hati.
Mimi ni mwenye dhambi. Anaambia Mungu, futa jina langu kutoka kwenye kitabu cha mauti.
Na Biblia inasema mtu akiamini si jina lake linafutwa, ni yeye amefuka kutoka mautini Ameingia mzima mzima wapi?
Kisimani.
Sasa wewe ukiniambia jina limefutwa na mimi mwenyewe niko wapi? Jina linaweza futwa lakini bado ningali kule. Sasa watu wengi tuseme majina yao yanafutishwa lakini wenyewe wangali wapi? Mautini.
Kusoma kuhusu kitabu cha uzima, majina iko inaongezewa, majina ilikuwa inafutwa, inaondolewa, kuna deduction peke yake, hakuna kuongezewa.
Yes. Yeah. Eh. Eh.
So si ati unaokoka inaongezewa, so hakuna kuongezea, ni deduction tu peke yake ndio kwa kitabu.
Eh.
So unapata huyo mtu ni anyway, ni balaa tu kukosa maarifa.
Nadhania kwamba enyewe by the juu hii kitu ni kitu ilianzia kitambo. So watu wamefundishwa hivyo, unakuja unafundishwa hivyo na wewe unafundisha wengine, inaendelea hivyo. Na imekaa ni kama ndio ukweli.
Mm.
Hivyo imenakili kwenye akili za watu. Mpaka hata kuambia mtu sio hivyo inakuwa balaa kweli.
Wengine huwa
Naonekana kama wewe ndio muongo.
Wewe ndiye muongo.
Mm.
Lazima aseme tu baba ondoa jina yangu kwa kitabu cha mauti. Baba naye anakuambia hilo jina nilishaondoa kitambo. Ni wewe tu nilikuwa nangoja uiamini Injili.
Mm.
Tabu iko kweli.
tunawaombea
Hivyo tunapata kwamba hakuna mahali mitume waliambia watu kwamba wewe nimekuondolea dhambi yako na wewe nimekufungia dhambi yako.
Mm.
Unajua imefikia mahali mpaka wahubiri wanatumia hiyo nini siku hizi.
Mm.
Yaani mhubiri anaweza simama aseme nimekufungia dhambi zako.
Mm. Kwa sababu tu umetembea kwa laini yake.
kasirisha.
Sasa wewe mhubiri unafungia mwingine aje dhambi? Si wewe ulifia dhambi.
Hii ndio ujanja.
Kuna yule aliyeifia dhambi. Na tunapata kwamba hakuna mahali mitume waliwaambia watu hivyo kwamba wewe nimekufungia dhambi, wewe nimekuondolea. Bali walilitii agizo la Bwana Yesu ambalo ni kuihubiri Injili. Na kwa kuhubiri Injili, anayepokea anaokolewa, asiyepokea anabakia hivyo hivyo katika dhambi yake.
Mm. Katika dhambi yake.
Hivyo tunapata kwamba kuondoa dhambi, kuondolea watu dhambi ni kuwahubiria Injili. Pasipo na Injili hakuna ondoleo la dhambi. Ndio sasa turudi kwa ule mstari wetu wa John 20:23. Ambaye inasema wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hivyo huu mstari tunaweza sema kwamba wowote mtakaohubiria Injili na kuamini wameondolewa dhambi zao,
Amen.
na wowote watakao ikataa Injili, watakao kosa kuamini, wamejifungia dhambi yao wenyewe. Dhambi yao imebaki, sio kwa sababu wewe mwenyewe umewafungia, ni kwa sababu wamekosa kuiamini Injili ambayo ndio inaleta ondoleo la dhambi, ndio inaondoa dhambi ya mwanadamu. Hivyo sio kama ile tumezoea siku nyingi kufundishwa kwamba mhubiri anaweza kufungia dhambi. Mhubiri anaweza kufungia dhambi.
Hapa aambie wahubiri, anaambia wanafunzi.
Mm.
Anawaambia wanafunzi wake. Lakini sasa mhubiri amejiweka hapo leo. Atasimama aseme, yani na kwa kufungia dhambi ni kwa yale maneno atatamka kwa kinywa chake. Kwamba wewe
Lakini acha tuulize njia ambayo wengi wanatumia kuokokesha watu, Tia nyuma yangu, alafu nasema umeokoka. So pia kama anahitaji kukufungia dhambi vizuri, pia anahitaji tu kutumia maneno yale yale. Rudia nyuma yangu. Kuanzia leo ningalimo kwenye dhambi zangu.
Rudia nyuma yangu.
Hapo alafu atoka hapa akisema sasa huyu nimemfungia. Lakini kwa nini wakati wa kuokolewa unasema nirudie? Na alafu wakati wa kunifungia unataka kufunga kivyako bila mimi? Nihusishe pia. Nihusishe pia, turudie nyuma yako kwamba leo pastor amenifungia dhambi zangu kabisa.
Futa jina langu kutoka kwenye kitabu cha uzima, niandike tena kwenye kitabu cha mauti.
Yeah.
Hivyo tunapata huu udanganyifu umeenea tu kwa kuwa watu hawana maarifa.
Lazima tuupike udanganyifu mpaka uishe.
Lazima uishe kabisa. Hata watakao kataa watakataa tu kwa sababu wamekataa, lakini sio kwa sababu hawajasikia.
Yeah. Yes.
Hivyo tumepata kwamba kuhubiri Injili ndio kuwaondolea watu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali si kutamka tu maneno ya kwako juu uko na hasira tu juu ya mtu. Unatamka tu maneno yako venye hasira yako inakupeleka. Kuwafungia watu dhambi ni wale ambao umewahubiria Injili, wameipinga Injili, wameikataa wenyewe, wamefanya mioyo yao kuwa migumu wao wenyewe, ni uchaguzi wao wenyewe. Hapo ndio wamebaki katika dhambi zao, wamejifungia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mwana wa Mungu, hubiri Injili ndio upate kuondoa watu kutoka katika dhambi zao. Unawasaidia wale ambao hawajaamini bado kwa kuwafikishia Injili, kwa kuwahubiria Injili. Hivyo au unawaondolea dhambi zao kwa sababu wamekubali wenyewe kupokea kazi ya ukombozi. Wanaingia katika ushirika wa Baba, wanakuwa wana. Wanakuwa waliosamehewa sasa kwa sababu wameamini wao wenyewe, wameiamini Injili. Ni kwa kuamini Injili dhambi yako inaondolewa, na kwa kuikataa Injili dhambi yako inabaki mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaifungia.
Unaifungia wewe mwenyewe, hakuna mwenye ameifungia. Wewe mwenyewe ndio umefanya uchaguzi wa kuifunga peke yako, maana Kristo alishafanya kila kitu. Kristo alishaondoa dhambi kwa kuja duniani, kwa kuja ulimwenguni, akafanyika mtu, akapitia kwenye mateso, Akafika to an extent ya kwenda msalabani, Akafa, akazikwa na kufufuka. Baba akaiondoa dhambi yako. Hivyo dhambi imebakia kwa sababu we mwenyewe umeikataa Injili, umeipinga Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo nafikiria kwamba tumejifunza kitu, hata kama ni kwa muda mchache, tumejifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nakwamia pale, tutaendelea siku nyingine.